Yes. Ndolo. Hai. Okay. Umekimbia. Alafu unasema hujui venye ulifika pale. Ndolo, yani Ndolo. Mimi sijaisikia Ndolo hata akisema Jesus ishindwe. Macho yake ndio inakaa kama mayai ya ostrich. Ni kubwa kama mayai ya ostrich. Macho ya Ndolo inakaa kama mayai ya ostrich. Hiyo tuwezi sema ni uongo, ni hivyo. Amekimbia na reflector. Okay. If you're watching this video for the first time, kindly just subscribe this YouTube channel so that any day I will upload any video, my YouTube channel will automatically notify you. Okay. Vile vile nilisema mwenye anapinga Riaga, mwenye anapinga Dangulo, mwenye anapinga Director J, Senior Dave, Raf Eric Chisaka Ibra, Alfoga, Pastor So, I will not agree and I will not allow you to speak bad on those people. Hapa hii ndio channel inasemanga ukweli, na kama hutaki kweli itabidi uende ujifundishe hii kitu nataka kusema hapa, so that usiwahi kuja kukasirisha na mimi, maanake mimi sina beef na mtu. Hapa tuko live live na tunasema mambo za ukweli live live. You people utani comment hapo, tutaniambia kama nitadanganya, kama nadanganya ni rectify. Tuseme ukweli. Now let's compare these people. Bibi ya Director J, bibi wa Director J na bibi wa Senior Dave. Now and Director J and Senior Dave. Now you compare these people. Not in terms of doing loyalty test, no. In terms of a bit mwenye naweza ita Mungu. Kila mtu wanga ako na talent yake. Siwezi ingililia huyu ajui kuomba, huyu amejua. Lakini I'm just trying to say, try, just try. Try to, ukikuwa na shida, just try to call that Mungu, Mungu. Just try to call Jesus. Maybe unaweza kuwa kwa shida. Try to be like Mama Derrick. Try to be like Bibi ya J. Anita, I'm addressing you. You are a good woman. Bwana yako ni mtu mzuri sana. Lakini kitu moja peke yake ndio mja realize. Try, if you have a problem, just try to call God. Jesus, Jesus, Jesus. Shindwe katika jina la Yesu. Yaani sema tu shindwe katika jina la Yesu venye Dave saa zingine anajaribu kusema. Unajua bibi ya Director J kama angekuwa strong woman jana, yule Junior angewaweza. Lakini because alikuwa anajaribu kuita hiyo jina ya Mungu, jina ya Yesu, ndio ilimuokoa jana. Hiyo ndio ilimuokoa. Bila hiyo angejua hajui. Angejua hajui. Lakini kwa sababu alijaribu kuita jina ya Mungu, at least Mungu alimsikia. So I'm just trying to say, let's be people, hii kazi yetu tunapitia mambo mengi sana. Nyinyi wanafanya loyalty, mnapitia mambo mengi sana. Just try to call the name of God. Hata kama hujui kiasi gani, hata kama unaenda kanisa lakini huna ile talent ya kuita jina ya Yesu. Just call Jesus. Mimi sijawahi ona Anita akiita jina ya Mungu Yesu. At least Dave saa zingine anaita. Lakini mimi sisemi ati I'm against you. I'm just trying to advise you. Ukiwa na shida, just try to call the name of God. Sisi Unajua mwanamke anaweza sia bwana, anaweza saidia bwana yake. Huwezi pata mwanaume ni ngumu kuita jina Yesu, bibi pia hajui kuita jina ya Yesu. Hiyo inaweza kuwa ngumu. Dave naye anajaribu, lakini mimi nataka Dave akuwe strong, manake Dave kazi ambayo anafanya, anafanya kazi ngumu. Anapatana watu wa Illuminati, anapatana na waganga, anapatana yani kila loyalty test akifanya. Kama atakosa ya mganga, atapata mwenye anapanga kuwa mwenzake. Kama atakosa mwenye anapanga kuwa mwenzake, atapata Illuminati people. Kama atakosa Illuminati people, atapata na mganga. Sasa Dave anapitia mambo mengi. Today I will call Riaga and I will ask Riaga. Waliua Ngokongole Mombasa, sijakataa. Na mbona huyu mzee bado ako hai anasumbua watu? Mimi sikani mnijibu tu. Atapata pesa yake au manake zile pesa zilichukuliwa kule ni hao hao ndio walichukua. Yaani mimi sitaki hata nisikie Dave ako na shida, sitaki kusikia kitu kama hiyo. Nataka watu wa relax. Sitaki kusikia Riaga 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 sijui kwa miso, Riaga ameenda na sapa, Riaga anapitia mambo mengi. Vitu kama hizo hatutaki. Just continue, safisheni tu street. Safisheni street. These people, all of these people are doing great job. I don't want someone who is going against one of the other. Ukienda kwa Riaga, Riaga unajua Riaga ndiye amesaidia Dave. Sasa the moment you hate Riaga inamaanisha you hate Dave. Kwa sababu huendi penda Dave na you hate Riaga. Ukipenda Dave na you hate Riaga ni kama you don't know what you are doing. If you love Riaga and you hate Dave, inamaanisha you don't know what you are doing. If you hate Raf and you love Dangulo, inamaanisha you don't know what you are doing. Yeah? Let's speak the reality. If you hate Chisaka na unajaribu kusema you love Eric ama you love Ibrahim and you hate Chisaka, do you know what you are doing? Yani you hate Riaga and you love Senior Dave. We can't allow something to happen. All of these people, you can't say that you hate Director Jay, then you love Alfoga. You love Alfoga, but you hate Director Jay. Hapo tutadanganyana, hatuwezi tudanganyana. These people are doing the same job and are helping the society. And that's why we need to love them all. And they must learn how to pray. Yule kuna bibi, yule kuna bwana. Kama we ni bwana umejua kuomba, fundisha bibi yako kuomba. Kama we ni bibi, kama we ni bwana, kama we ni bibi na uko na bwana hajui kuomba, fundisha bwana yako kuomba. Not kuomba chakula wala kuomba nini, kuomba Mungu, to trust in God. Otherwise, subscribe this YouTube channel. Let's meet to the next episode for more explanation about this matter. Bye bye. Ndolo amekimbia kimbikimbi, amekimbia usiku wa manane, macho kubwa kama mayai ya ostrich.